Mtazamaji wa Global TV, tuko Mpo Africa kwenye party ya after party ya Mponjoli Mwakabana. Hii ni birthday party, lakini hii ni after birthday. Sasa leo watu wa Temeke wameamua kumfanyia party Mponjoli Mwakabana, lakini kubwa ambayo tumelikuta kwenye stage ni baada ya kukuta Kusheba Bendi na Aneth Kusheba akiyafanya yake. Aneth, ongera sana.
Nashukuru sana boss.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mzuka?
Mzuka sana.
Watu wanasema uzeeki na sauti yako iko vile vile. Ni nini haswa ambacho kinafanya itunze sauti yako?
Okay, ni utulivu tu, wakati wa kupumzika napumzika kweli na wakati wa kupiga kelele napiga kelele kweli.
Na unapofikia wakati wa kupiga kelele kwa maana ya kuwaimbia watu, vibe lako linapandishwa na nini?
Yes, kuwaimbia watu. Vibe yangu hasa mimi napenda mziki. Kwa muziki mimi nikisikia keyboard tu nimeamka. Keyboard ikichezwa ile mimi nimeamka.
Tupe historia yako kwa ufupi sana, kuingia kwako kwenye game na jinsi ambavyo unaendelea kustiki kwenye game na sasa unaimba live band na bendi yako inafanya poa.
Unataka historia?
Kwa kifupi sana.
Mimi nimeanza mziki miaka 20 iliyopita. Sikumbuki mwaka lakini miaka 20 mpaka sasa. Na nimeanza nikiwa katika Gospel Star Search and then baadaye nikaenda Tusker Project Fame and then baadaye nikaanza kuimba bendi tofauti tofauti mpaka nilipoanzilisha bendi moja ambayo ilikuwa ni kubwa sana hapa mjini, ilikuwa inaitwa Skylight, lakini baadaye nikaanzisha bendi yangu mwenyewe ambayo niko nayo sasa kwa muda wa miaka 7 nafikiri.
Leo umepokea mwaliko wa kuja kutumbuiza kwenye after party ya Mponjoli Mwakabana, kaka ambaye anaaminika Temeke anaunganisha watu kwa namna moja au nyingine hapa Mpo Africa. Mwaliko ulivyokuja na jinsi ambavyo ulikuta vibe, mvua inanyesha lakini tumeona watu wakiendelea kucheza na kufurahi. Labda nipi comment yako kwa hiki ambacho umekutana nacho Temeke?
Kwanza mimi ninachokichukua ni kwamba Mpo Afrika ni familia ya kweli. Kwa sababu wangekuwa ni sio familia wasingekuja hata hapa. Based on the point kwamba leo ni Jumatatu, lakini cha pili ni kwamba mvua inanyesha kweli kweli. Yaani hapo nje sasa hivi ni yani mimi napenda kusema Dar es Salaam imeloa. Yaani hapo nje pameloa, lakini watu wapo, watu wanacheza mziki, watu wanaimba mziki, watu wanatunza, yani watu nimetunzwa, in fact nimetunzwa vizuri sana. So watu wanatunza, so hii ni familia ya ukweli kabisa na naamini kabisa brother yangu Mponjoli decision aliyoifanya miaka hiyo kufanya kitu kama hiki haijamwangusha.
Kuna tukio ambalo limetokea pale, tulimuona Mrs. Mponjoli kapanda baada ya mume kutunzwa pesa nyingi na mume akaamua kumpa zote. Unalizungumziaje wewe kama wewe Aneth Kusheba kwenye live band wakati ikiwa inaendelea?
Wenzetu walioendelea, mshahara unapitia kwa mama. Kwa mama ndo sehemu sahihi ya kupeleka mshahara.
Kuna nini cha kujifunza kwa wanaume wa Temeke?
Wapende wake zao na wawaheshimu na waamini.
Hilo ni moja, lakini wakati unakuja na pakeji yako kusema leo nitaenda kuburudisha kwa Mponjoli Mwakabana, ambapo wanatemeke wamekumisi kwa namna moja au nyingine, ulikuwa na playlist ambazo sema nyimbo hizi nikiimba lazima nitakonga nyoyo zao. Ni nyimbo gani ambazo ulipanga leo ukiperform utahisi vibe lako litakuwa si la kitoto?
Cha kwanza nilikuwa napenda reggae kwa sababu najua leo kwanza ni Jumatatu. Unajua Jumatatu hapo Mpo Afrika ni siku ya reggae. Karaoke and stuff ni reggae. Kwa hiyo mimi nilijipanga sana kwenye reggae na pili nikajipanga sana kwenye South Africa. Kama mnavyojua nyimbo za South Africa mimi natoboa vizuri sana. Lakini pia kwenye mduara ninafanya vizuri. So those are the things ambazo nyimbo ambazo mimi nilipanga kuua siku ya leo na nimeua.
Na tumeona jinsi ambavyo ulikuwa ukiua, sio tu kwa kuimba bali hata kwa kucheza. Una mazoezi kiasi gani ya kucheza mpaka kiasi kile kiuno kinakuwa kama hakina mfupa hivi?
Mimi kwa kifupi tu sina mazoezi hasa, lakini mimi nafanya performance masaa 72 kwa wiki. Ya, kwa hiyo ukiangalia kila siku na perform masaa 8 na kuendelea, masaa 6, masaa 5, yani haijai kupungua hapo. Kwa hiyo mazoezi yangu mimi nasemaga stejini pale ndo zoezi langu tosha. Nimemaliza.
Tarehe 17 ya mwezi wa 3 2025 Mponjoli ndo alichana kalenda yake ya zamani na kuleta kalenda mpya. Na leo ni after party ambayo amelazimishwa kufanyiwa na wanatemeke kwa ajili ya upendo ambao kauunganishwa kwa muda mrefu. Labda neno lako kwenye after party ya Mponjoli moja kwa moja liwe linaenda kwa Mponjoli.
Kaka yangu, mimi nakupenda na kuheshimu, na kama ni wateja ndo wamekuita kuja kukufanyia kitu kama hiki, waangalie kwa jicho la pili zaidi na usiwaache.
Wapambanie, yani wape burudani, wape raha zaidi, waombee zaidi, wawe na hela nyingi ili waweze kuendelea kufanya vitu vingi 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 kwa ajili yako, lakini pia kwa ajili ya maisha ya watu wengi sana ambao wanapata mishahara hapa. Manake hii ni ajira kubwa sana. Nafikiri kuna wafanyakazi zaidi ya 30 hapa. Kwa hiyo mwisho wa siku tumuombe Mponjoli pia, kwa sababu ukisha kuwa na maono makubwa kiasi hicho, maana yake kwamba vita pia ni kubwa pia. So umeona kama leo mvua imenyesha, lakini ni kipimo tu cha kusema kwamba je, hawa kweli ni watu wangu? Kwa hiyo tumeona kwamba ni watu wako. So naamini kaka Mponjoli kwamba the sky is not the limit for you. That's it.
Bana ni Aneth Kusheba, mwanadada mpambanaji, mwanadada mwimbaji mwenye kiwango cha standard gauge hapa Mpo Africa, ambapo linaendelea party bab kubwa ya birthday party ya Mponjoli Mwakabana. Mimi naitwa Gabi Mtanzania, African Voice, sauti dume ya mwanaume. Nyuma ya kamera naitwa mwanangu wa nguvu Rafaeli, ndio kasimamia mchongo, lakini pia Gadizo mchongo bado tunao. Kaa hapo.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.